Media, we maximize your potential.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Naitwa G Glory Jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma ya kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe kisha una subscribe na like na comment, lakini pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho nakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Ila leo pia sijawaacha kinyonge bana, niko na mdada Zedi kama mnavyomjua, ni moja kati ya mastaa ambao wanakuja kwa kasi sana. Yani huko mtandaoni usipoona klipu zake tatu kwenye kila ukiscroll ujue wewe hauna simu, inabidi utafute simu kama wewe ni mkazi wa Nyarugusu, au wewe unasemaje?
Ye, ndo hivyo.
Kwa hiyo bwana, tutapigana kwenye macho ya Michael Bella Media. Hii ndio exclusive yako ya kwanza, yani wewe bado ni mpya.
Okay, kwa wasionifahamu nitambulikaga Zedi. Yeah.
Majina ambayo umepewa na wazazi.
Ni private.
Jamani, hivi majina yaliyopewa na wazazi na nini ni kitu cha kuficha jamani?
Yeah, ndiyo ni private.
Okay.
Yes.
Tunatamani pia kujua Zedi familia yake iko wapi, ni nani, mastani wangapi kwenye familia, lakini pia Zedi anataka kuwa nani?
Okay, niseme kwanza familia yote iko humu Kempo na pia familia yote ni ya masaa kama mnavyoona. Yes.
Mastani nani na nani jamani?
Mastaa kuna Mama Ilocho, kuna Malvo, kuna Mrs. Yedede, Lilian Queen yani. Yes, na kuna Zombie Dancer na kuna New Star ambayo ni mpya amezaliwa.
New Star.
Yes.
Huyu mtoto tu ajuzi ashapewa jina.
Yeah, ndo New Star familia.
Bwana, mimi sijui kama nitasema nini, ila ndo familia hiyo. Kwa hiyo umeolewa?
Hapana, sijaolewa, nipo nyumbani.
Mabachela, masingle boy, jimbo liko wazi. Sijui uko mnasubiria nini. Tukianza na hiyo story bwana ya kuolewa, unajua vijana wengi sasa hivi wanaoana sana na wanaoana wakiwa na umri mdogo sana. Tuzungumzie kwanza hapo. Wewe mbona hujaolewa na uko na umri mdogo au bado hajapatikana?
Tukisema kwanza mambo ya kuoana kwa hapa kwetu Kempo ni kawaida, lakini ukitoka nje sio kawaida. Kwa hapa ni kawaida tu, kila kitu tunachukulia kawaida. Ila kwa mimi mtasubiri sana tu. Yes, ila
Kwa nini jamani? Mbona unaanza kutisha vijana walioko single?
One day wenyewe wajikaze tu.
Wajikaze.
Yes.
Lakini si wanakudm lakini
Kudiem si kawaida eti. Hii ni kawaida tu. Ushazoea.
Lakini pia natamani sasa kusikia kutoka kwako issue nzima ya kama hivi mtu, kwa nini wanawake wa umri sana wanaolewa olewa, yani wanaolewa sana?
Oh, hiyo nishasema ni kawaida. Kwa hapa kwetu Nyarugusu ni kawaida.
Wewe unahisi ni shida inaweza ikawa wapi mpaka yani ukiachana na ukawaida?
Shida. Shida ni maamuzi ya mtu tu. Ye, ni maamuzi ya mtu, mtu akiamua na jambo langu leo ndo inakuwa hivyo.
Okay.
Huwezi kumpangia mtu cha kufanya.
Au mimba ndo zinafanya olewe?
Mimba hata kabla kupata mimba ni maamuzi ndo yanatumika.
Okay.
Eh.
Hapo kwenye mimba natamani kuzungumzia kwa mfano kama Malaika tunamuita nani?
Nani?
Dogo Zuu, Malkia Dogo Zuu. Mfano kama Malkia Dogo Zuu ameolewa na Nyagomani, msanii wetu wa hapa camp. Nyagomani ameolewa na ilivyokuwa inazungumzika kwamba ana mimba, unaona, na ndio sababu ya kuolewa. Wewe kwako unalizungumziaje?
Yani ilisemekana hana mimba kabla ya kuolewa. Mbona sasa kwenye sasa zake tunaona tumbo ipo flat tu kawaida.
Kwamba hana mimba?
Hamna, mimi sijaona chochote kile. Mimi namuona yupo kawaida tu kama tunavyomzoea. Mimi sijaona chochote kile, yani yes, sijaona cha kwa kama yani cha kusema vile eti kama ni mjamzito, hapana, mimi sijaona.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo Dogo Zuu inavyoonekana ni kwamba hana mimba kweli. Na unamshauri nini au unawashauri nini wale ambao maybe wanaolewa au wanaolewa bila mimba afu maybe wanasema wana mimba afu wanaolewa bila, kumbe hawana mimba?
Mimi siwezi kuwashauri chochote kitu kibaya au kizuri, ila ni kila mtu kufuatana na maamuzi yake. Mimi siwezi kuongea mengi maana ya ndoa mimi siyajui na sijaingia kwenye ndoa. Yeah.
Labda pengine unahisi wanaweza wakawa na amani kwenye ndoa zao?
Yaani mtu ameolewa tu anasema kwamba nina mimba afu anakuja anagundulika ana mimba. Unafikiri kuna amani hapo?
Ndo hiyo jao.
Hapo kuna kamzozo.
Yes, yeah. Lakini tuishi kwanza hivyo. Yeah.
Tuishi kwanza hivyo jamani, hizi kauli za Zeddy bwana mimi zinanichanganya. Tuishi kama hivyo bwana. Kama hauna mimba olewa, kama hauna unaolewa.
Yaani tuishi kwanza, maana kila mtu akitaka kufanya jambo huwaga anafanya kwanza maamuzi, huwaga anachukua maamuzi. Yes, labda haliona akisema sio mjamzito labda hatopata ndoa kwenye gomani. Yes, yawezekana.
Lakini mke wa nne unajua.
Ijapokuwa ni mke wa nne, mimi naelewa, wakongo hata akiweka tano vizuri tu.
Sasa mke wa nne anaolewa bila mimba kweli, afu wenzake wote watatu wa juu wote wana watoto.
Mimi siwezi kumchukulia maamuzi. Yes, yeye ndo anajua yupo kwenye nini na nini anachokifanya. Yes, siku bado nyingi, si bado ameingia tu kwenye ndoa.
Okay.
Yes, Mungu ndo huwa anamjalia.
Mungu ndo mpaji.
Yes, yeah, Mungu ndo mpaji wa yote.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tunakuona unakuja kwa kasi, tukiachana na Dogo Zuu tunakuona unakuja kwa kasi ambavyo alikujaga na ni Merry Queen pia. Merry Queen pia alikuja hivi, lakini kwa sasa hivi hazungumziki tena. Labda wewe kwa mtazamo wako ni upi?
Kila mtu na level yake bro. Yes.
Oya, hizi level hapana kuchezea.
Kila mtu na level yake, maana kuna watu wanakuja na wanazima. Kama naye alikuja kazima na hichi ndo kipindi chetu na si bado tumekuja.
Okay.
Yes.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho kinafanya mtu anakuja afu anazima?
Sio kuzima, hata ukimya pia ni ukubwa. Yes.
Kwa hiyo kuna ile mtu anakuwa tu na jina na anakuwa kimya.
Labda ana jambo lake mimi siwezi kujua. Ukubwa, yes.
Lakini watu wanasema kwamba sijui mara ana mimba ndio maana amekaa kimya.
Guys, mimi siwezi kusema eti kama ni mjamzito, maana tunavyokutana mimi sijamuona ujauzito wote ule. Kwa hiyo siwezi kusema kitu ambacho sikijui na wala sina nacho uhakika.
Okay.
Yes.
Yaani hizo ni stori za watu na yeye ametoa lake. Labda pia tuzungumzie sasa kuhusiana na wewe sasa, unapenda kuwa nani? Kazi zako unazifanya kwa sababu zipi?
Kwa sababu zipi napenda kuwa nani na kazi zangu nazifanya kwa sababu zipi?
Yaani kwa nini tu tunakuonaona sana mtandaoni? Yaani kwa nini Zeddy Zeddy, yani ukiscroll nani video 5 6 unakutana na Zeddy?
Yes, kwanza niseme hamtochoka kuniona online. Yes, maana na sitochoka kuposti, maana hakuna mtu ananinunulia bando. Kwanza lo. La pili, hakuna mtu anayejua mimi hela bando natoa wapi au hela ya simu mimi nilipata wapi.
Nilipata wapi?
Yes, maana kempo kila yoyote yule ambaye ana smartphone sasa hivi ni star. Yeah, ndio hivyo. Ukiangalia vizuri kila mtu ambaye ana smartphone sasa hivi ni star. Mimi sijui kwa wewe unafelia wapi. Yes, ndio hivyo.
Mimi jamani na ustaa wapi na wapi?
Yeah, ndio hivyo tu tunavyokuona, hata wewe si ustar. Yeah, ndio.
Kwa hiyo ukiwa na smartphone ushakuwa content creator.
Yes, yani kempo humu ukiwa na smartphone tayari wewe ni star. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna baya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukutarajie sana.
Yes, ati mnitarajie, mzidi kupokea vitu vyangu kwa ukubwa zaidi. Maana kuna mengi yajayo.
Okay.
Yeah.
Labda tunatamani sasa kujua pengine unatamani kuwaje, aidha muigizaji kama mama yako, mwimbaji kama kaka yako, video vixen kama demai yako, au yani unatamani kuwa nani?
Kwanza mimi tuseme kwenye hengo zote mimi na fit. Yes, ila kwenye uvixen, yes, hiyo sio hobi yangu kabisa.
Vixen hapana.
Hapana, labda kuimba mimi naweza. Yeah, kuimba naweza, kuigiza naweza. Yes, pale ambapo God ata bless ndo tunaruka nako hapo.
Oya, umesikia kuimba anaweza. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Oh, sijui au kutuonyesha jimbo na alisema anajua kuimba afu hatukumuona. Sasa bwana, mic ni yako. Mimi natamani uhakikishie watu kwamba kuimba unaweza.
Yes, mimi kuimba naweza ila kwa hapa siwezi kuimba. Yeah, ambaye nataka aone moto wangu wa kuimba ni DM. Yeah, anitoe inbox. Yes, kipaji kipo.
Jamani, asikwepe. Mimi na niko na nyie sambamba kutetea haki yenu. Asikwepe. Issue ipo hivi, kakake ametoa ngoma, ametoa ngoma pamoja na waifu, mke wake. Ndo anajiita nani?
Na nani?
Kakako na mke wake.
Kakaangu anaitwa Malvo Yedede. Yes, mke wake Mrs. Yedede, Lilian Queen.
Wametoa ngoma na baada ya kutoa ngoma tumeona challenge ukifanya sana miuno feni.
Yeah, challenge yani hiyo ni mwanzo tu. Challenge zitakuja na ni nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Sasa tunatamani kusikie ile verse ambayo ameimba Demai yako kumwimbia mume wake. Natamani sasa upige wewe, yani vipi kama ungeimba wewe ungepitaje pale kwenye ile vocal?
Yani mimi ningepita zaidi yake, sema ni vile tu ule wimbo bado sijakaribia hujakaa.
Haujakaa. Basi imba pale ambapo umepakalia.
Bado. Yeah.
Jamani asikimbie.
Amna, okay, kwa hiyo yeah, nitapigia clip, nitaonyesheni ninavyoimba.
Hawataki clip, kuna vitu vya kufoji vingi. Sisi tunatamani kuona live.
Hapana, mimi siwezi kufoji guys, mimi siwezi kufoji ila hapo kwa live ni na no, hapana, mimi sio mpenzi sana wa AI.
Utatumia AI.
Yes. Ila msijali, clip inakuja.
Jamani amenikwepa sana. Inavyoonekana hicho kipaji tukikate kwenye vile vitatu, kimebaki uigizaji. Basi tuonyeshe hata kidogo, hata unalia nini.
Jamani, mbona kazi zangu zipo tu kwa mpaka nilie hapa. So mimi siwezi kulia maana leo ni siku ya happy sana kwangu, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unatuonyesha nini?
Ha?
Yaani leo tunatamani watu waone kwamba unatuonyesha nini.
Guys, mimi sipo kwenye maonesho eti. Ingekuwa kwenye maonesho ningeonyesha kile ambacho kilitakiwa mimi nikionyesha au nikifanye. Yeah.
Okay, labda pengine tukienda kumalizia, tumeona Lilian Queen alitoka kwa kaka yako na sasa hivi amerudi. Mapokeleo ya familia kiujumla yakoje?
Mapokezi yako vizuri tu na kama ulivyoona kila kitu kipo online. Yes. Watu tumempokea vizuri tu, kwani tuone kinyongo naye? Hapana, ni mtu wetu mmoja kati ya familia. Yes.
Alivyoenda.
Yes, alivyoenda na ndo alivyorudi. Ijapokuwa kuna zile nani zilifanyika hapo kati. Yes, ikawa hivyo.
Okay.
Yeah.
Labda pengine hakukuwa na changamoto yoyote kwa mawifi familia.
Mambo ya maofi na familia hayawezi kukosa, maana ni mtu ambaye alikuwa amezoeleka sana kwenye familia. Kwa hiyo kwenye familia mkipoteza mtu mmoja au akiwa ametoweka, kunakuwa na kile kihali cha baridi baridi. Yes.
Okay.
Yeah.
Unawashauri nini sasa? Unamshauri nini kakako baada ya hili tukio alivyojifunza? Unamshauri nini? Amejifunza, mke wake aliondoka. Na nilivyoongea naye akasema yani alikuwa ameshapagawa.
Hapo kwa kujifunza, mtu hujifunza kulingana na makosa yake. Kwa hiyo kwa kila alichokifanya na hicho hicho ndo pia kilichomfunza. Yes.
Ushauri?
Ushauri wake sasa si ndo nimemaliza. Ushauri wake kwangu, ushauri wangu kwake. Yes, amina. Awazidi tu kupendana hivyo hivyo. Yes. Yeah.
Labda na wewe neno lako la mwisho ukizungumza kupitia macho ya Michael Bella Media na mafansi ambao wanakupenda na kufuatilia.
Oh, kwa mashabiki zangu na kwa mashabiki wote wa TV. Yes, msinichoke maana komenti zenu ndizo ambazo zinanijenga. Yes, like zenu pia ni muhimu. Yes, ni hivyo tu, msinichoke ndugu zanguni. Yes, naitwa Zedi, Zedi.
Lakini hili la mwisho, hili ni swali la mwisho kabisa natamani kumuuliza, maana komenti zimekuwa nyingi kwamba huyu mdada ni tomboy nini. Na matomboy kambini ni wachache sana, tunatamani kuhakikisha.
Amna, sio tu kwamba kuhakikisha, ni vile kila mtoto atakavyoniona ndivyo atakavyonichukulia.
Kwa hiyo wewe sio tomboy.
Sasa mimi si unaona mimi ni binti lakini. Kwani hapa mimi nimevaaje? Si nimevaa kawaida tu, nina nani yangu, ninazaga hizi hapa, so mambo mimi sielewi kacha zangu kama hizi. Yes, ndio maana nimesema hivi kila mtu atanichukulia vile anavyoniona.
Okay.
Yes.
Nadhani amemaliza kama hivyo na mimi ni nani nisimalize. Naitwaga G Glory Gina, nyuma kamera niko na Director G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe kisha na subscribe na like na comment, lakini pia share kwa wapendao na wapate kile ambacho nakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Thank you.
Bella Media.
We maximize your potential.